10 plus goals this season. Boko, Mugalu pamoja na Kagere wanaweza kataka labda kusajili striker mwingine, pengine wanaona ni wakati wa kuacha striker mmoja kati yao. Sijui wao watakavyoona. Inawezekana labda wakaona upande wa Mohamed Hussein tunahitaji kuongeza mtu mwingine, wanaweza kaamua kufanya hivyo. Wanaweza kahitaji kuona labda pengine upande wa Shomari Kapombe tunahitaji kuongeza mtu, wanaweza kaamua. Kwa mimi binafsi naona kama wanahitaji transfer kama nne tu, zikizidi sana hizo ni tano. Kwa wao wenyewe technical bench lao wataangalia.
Local international.
Ina depend na wao wanatakaje na aina ya wachezaji, kwa sababu I'm so sure kuelekea msimu unavyoisha kuna wachezaji lazima wataachana nao. Sasa wanaachana na wachezaji wa aina gani?
Yes.
Wanaachana na wachezaji wa nafasi gani? Hizo ndo nafasi ambazo wanahitaji kuzifill, lakini wanapofanya transfer yao, kitu pekee ambacho wanatakiwa kukizingatia ni kwamba wasajili mchezaji ambaye ana uwezo wa kuja kumweka benchi mchezaji ambaye anaanza sasa, kwa maana ya kwamba yule atakuja kuleta ushindani mzuri.
Yes.
Kwanza atamfanya yule aliyekuwepo msimu uliopita aimprove kuhakikisha kwamba hapotezi nafasi yake.
Yes.
Kwa yule ambaye aliyekuwepo msimu uliopita na timu imefanya vizuri, akiimprove maana yake mna ongeza standard ya timu.
Na wakati tukiangaza ligi ya Kanada Tanzania bara na mnyama Simba bara.
Mugalu kashaweka goli la pili ya Simba, anaongoza 2-0 kwa goli la Chris Mugalu.
Goli la pili Chris Mugalu
Na naelezwa hapa kwamba mpira ambao amedaka golikipa ulikuwa ni mpira wa kurudishiwa, haukuwa ya ni yeye mwenyewe kafanya uzembe wake.
na beki wake ambaye alitakiwa aupige mguu, auguse kwanza kwa mguu ndio angeweza.
Sio kugusa, hataki yaani sio kwamba unagusa kwa mguu ndio udake. Hizo kanuni na sheria za zamani sana. Wakati hata mimi mdogo kabisa lazima uguse na mguu kwanza ndio udake. Sasa hivi hamna kudaka kabisa. Na naambiwa alikuwa na nafasi ya kupiga mbele, lakini kwa mshangao wa wengi kaudaka.
Akaudaka.
Kwa wameshakula 2-0 hapa. Chris Mugalu anaendelea kuweka fomu yake na anaonyesha kwa nini yuko pale. Na sasa hivi sidhani kama itakuwepo tena zile kauli za kwamba Mugalu aondoke.
Yeah.
Unajua baada ya mechi ile ya Kaizer Chiefs, baada ya Simba kutolewa kwenye klabu bingwa, wengi walitaka Mugalu auzwe mwishoni mwa msimu.
Yes.
Lakini sidhani kama kauli hizo zitakuwepo tena.
Baada ya kuonyesha hivi sasa hivi.
Na unajua ni msimu wa kwanza kwa Chris Mugalu. Msimu wake wa kwanza alikuwa anapaswa kupata muda wa adaptation na naona anafanya vizuri sana.
Ndio.
Anafanya vizuri to be honest. Na mimi binafsi ningependa nimuone tena msimu utakaofuata. Na pengine usishangae kama msimu unaofuata akawa yeye ndo mshambuliaji kiongozi kwa Simba. Kuna siku tulikuwa tumekaa hapa, Edo alikuwa anazungumza kwamba hata Gomez huwa anashangaa kwamba miongoni mwa mshambuliaji ambaye anafanya vizuri zaidi mazoezini ni Chris Mugalu. Lakini ikija kwenye mechi mara kadhaa amekuwa anafanya tofauti na kile ambacho anakuwa anakifanya mazoezini. Lakini most of the times, na anasema kwamba kwenye mazoezi Mugalu ndo mshambuliaji ambaye anafanya vizuri zaidi kuliko wote wale wawili. Kwa labda hapa sasa hivi kakumbuka viatu vyake vya ufungaji viko wapi. Mechi iliyopita alipiga 2, leo tayari kashapiga 1, na pengine dakika za mwisho kabisa kama hizi usishangae kusikia Mugalu kaibukia kwenye kiatu cha mfungaji bora.
Cha mfungaji bora.
Yeah, kwa sababu tayari yuko kwenye 10 plus na yeye anakimbizana hapa.